Na hili ni jambo ambalo wengi kati yetu sisi leo tuna taksir, kutosoma sera za masahaba na kuwajua nani masahaba. Leo watu wasoma sera za wachezaji mipira kufar, mtu yosoma anzaliwa dini, alikuwa vipi mpaka akachukuliwa timu hii akanunuliwa ile, sio akauzwa huku. Binadamu youzwa kama abd, kama mtumwa, na mtu yuko huru, anunuliwa huku akauzwa huku, kisha alifunga mabao mangapi, kisha acheza winga gani, kisha apige atumia mguu gani, ajua kila kitu. Lakini hebu mwambie, hebu nieleze wajua nini kuhusu Umar al-Faruq radhiyallahu anhu warda. Nasikia siku moja kuna kisa nasikia, hana lolote ajualo yeye, nasikia tu bunga bunganga, hana lolote ajualo kabisa kuhusu masahaba, wala halimkeri hilo, yani mbumbumbu, wala halimkeri kutofahamu sera ya masahaba. Wacha sera ya masahaba, sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu hajakaa kuisoma wala habari nayo hana, waliyadhu billah. Nasallallahu alafiyata wassalam. Wallahi mambo kusikitisha sana. Kwa hivyo mtu awasome, akiwasoma ndiyo mahaba yatazidi katika moyo wake. Wewe wasikia tu kuhusu, kwa mfano kuhusu sahaba Khalid ibn al-Walid, soma uone watu walivyokuwa katika uhai wao na namna walivyochangia katika hii dini. Wasoma tu Abu Huraira, ushamsoma nani Abu Huraira, maisha yake yalikuwa vipi na mchango wake mkubwa katika hii dini, ushausoma. Wewe wasikia tu sahaba Abu Dujana ama sahaba Al-Qa'qa'. Wengine hata wakisikia jina kama hili pengine acheke, afikirie kama ni tongue twister. Mbona jina kali hivi? Kwa sababu habari hanazo katika kuwasoma nani masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna haja ya Waislamu kukaa kuwasoma masahaba na kuwajua katika vitabu vya tarikh. Nenda kasome wajue. Ukishawafahamu masahaba, wallahi mahaba yatazidi juu ya masahaba, na pia kuwafuata katika vitendo vyako kutazidi kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.